Yaani wakimminya
Kwa hiyo inawezekana Mtenje kuna kitu anafahamu.
Mtenje, akimminya vizuri na koleo, kuna vitu vya kuminya kaka. Mchezaji wa Fountain Gate anatoka very confident, anasema eti oh, hatujafungwa kwa uwezo wetu. Mchezaji anashindwaje kwenda kufanya kuzungumza na timu nyingine kama uongozi unashindwa kusimama na wachezaji wao, kusimamia wachezaji wao? Ina maana kwenye eneo lao la uongozi Bwana Japhet Makau anapaswa kuangalia immediately kwamba management timu yake, hizi timu za mabinti hizi, Fountain Gate Princess ndio timu iliyozalisha wachezaji wengi wa timu yetu ya taifa, Twiga Stars, Serengeti Girls. Walicheza na Simba akang'ata meno, kocha akamind kweli kweli, goli haikupaswa kuwa penalti au sio nini na nini. Wakafungwa na Yanga, akasema Yanga ametuzidi uwezo, goli 4. Wakati huo golikipa wake katema, karuhusu, yani kafanya kuna goli la offside hajasema. Ngoja nikupe list ya mechi ambazo Yanga anakutana nazo kwa ulaini anashinda, alafu na mazonge mazonge mengi, alafu Simba anaenda huko na ndo Simba anajifunga. Alafu Simba akienda wanamngatia meno mpaka Simba anachanganyikiwa, wachezaji wake wanajifunga. Yaani wakimminya
Kwa hiyo inawezekana Mtenje kuna kitu anafahamu.
Mtenje, akimminya vizuri na koleo, kuna vitu vya kuminya kaka. Vipo, unavijua?
Lazima useme.
Unavijua? Yaani vile umefanya makosa sijui mahakamani na hautaki kukiri makosa yako. Wakikuminya tu pale unasema kaka. Yule Mtenje akimshika na koleo pale akamminya hivi, Mtenje anasema. Yale maneno aliyosema Mtenje inabidi pia achunguzwe kwamba
Sio ya kupuuzwa, na ukizingatia yeye ni mchezaji wa Fountain.
yes, ni mchezaji wa Fountain Gate anatoka very confident, anasema eti oh, hatujafungwa kwa uwezo wetu. So Yanga ametufunga kwa uwezo.
Yanga hawajashinda kwa uwezo wao.
Sio uwezo wao. Kwa watu tunaanzia pale, kuna nini ambacho mmepeana? Ninyi tena mmefanya nini? Kipa tumesikia kule wamepeana. Na ninyi vipi?
Kwa hiyo huenda Mtenje na Nobo itabidi wawekwe sehemu moja.
Mtenje ule akifinywa vizuri na koleo, ye na Nobo wakifinywa vizuri na koleo. Kuna maeneo ya kufinya. Wakienda kufinya vizuri yale maeneo na koleo, kaka wale watasema. Fountain inachezewa kaka ile timu. Mimi naumia kwa sababu gani? Ile timu ni ya baba yangu Japhet Makau. Makau ni baba yangu. Yaani Makau mimi ukiachana tu na yeye ni mkurugenzi wa Fountain Gate, Makau kwangu mimi ninamheshimu sana kwa sababu ni miongoni mwa watu muhimu sana kwenye taifa hili. Kwanza ana mchango mkubwa kwenye sekta ya elimu. Amefungua shule kila sehemu kaka. Hizi timu za mabinti hizi, Fountain Gate Princess ndio timu iliyozalisha wachezaji wengi wa timu yetu ya taifa, Twiga Stars, Serengeti Girls, kote huko ukipita, lakini pia ndo timu iliyouza wachezaji wengi sana kwenda kusakata kabumbu nje ya nchi. Kwa hiyo imagine namna ambavyo wametengeneza academy, lakini wakati wanafunzi wanasoma wanapata scholarship nje ya nchi. Kafanya mengi sana huku kwenye idara ya elimu. Lakini so angalia, amepata timu ya ligi kuu. Maskini ya Mungu mzee, watu wanawalipa wachezaji wale vizuri tena kwa wakati, anawapangia, wanakaa kempu nzuri, uwanja ule pale wa Kwaraa, wako mjini katikati ya mji pale Babati. Wachezaji wanazurura zurura tu. Mimi nilienda pale nani? Pale Babati, unakumbuka tulipoenda ile mechi ya Simba na nani?
Tulikuwa wote na Fountain.
Silikuwa wote mechi ya Simba na Fountain. Kaka, nilifanya research yangu fupi. Wale jamaa wanahangaika na mabinti wa shule wale. Wale jamaa wanahangaika na mabinti wanaosoma vyuo. Wale jamaa wanahangaika na watu dada zetu pale Babati. Yaani wanaenda club, wanahangaika huku na huku. Na juzi tulifanya interview na tukamhoji afisa habari wao hapa, akakiri kwamba ni kweli kuna kipindi wachezaji wao walikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanatuhumiwa na hilo ni Dickson Ambundo, na hayupo kikosini, umuone sasa hivi akifanya vizuri, hayupo. Anahekaheka za nje ya uwanja, wachezaji hawana utulivu, mara huku mara huku. Okay. Mchezaji anashindwaje kwenda kufanya kuzungumza na timu nyingine kama uongozi unashindwa kusimama na wachezaji wao, kusimamia wachezaji wao? Ina maana kwenye eneo lao la uongozi Bwana Japhet Makau anapaswa kuangalia immediately kwamba management timu yake ya uongozi inafanya kazi yake vizuri kupitia kwa CEO dada yangu rafiki yangu Thabita Kidawa, kwa sababu mimi Kidawa leo hii anaweza akanifunga mdomo nisiseme kitu, kwa sababu naye pia ni miongoni mwa washikaji zangu sana. Ni dada yangu ambaye huwa tunawasiliana, tunaongea mazuri, lakini kuna mahali wakipwaya lazima tuambie ukweli. Ile timu wanaiendesha kama timu ya championship, ile sio timu ya championship, ile ni timu ya Premier League. Ndio maana wanapata leo matangazo mengi, lakini wamewalea wachezaji wao leo hii wanawavua nguo. Leo Mtenje anaongea kwamba sio uwezo wetu. Kwa hiyo anzieni hapo, mbinyeni vizuri, mbinyeni Mtenje. Awaambie wamechukua nini? Mbinyeni Nobo, umerudishaje mipira vile? Mbona waliweza kumfukuza Fikirini Bakari kwa sababu ya tabia hizo hizo. Bakari Fikirini mechi dhidi ya Pamba Jiji, naye alitokea kutokea. Na Abal Kasim alitokea kutokea, wakawafurusha. Kuwafurusha tu inatosha?
Sasa hapo hapo tunahesabu time. Bana, Young Africans wamekuwa wakihusishwa sana. Matukio ni mengi. Yaani ikitokea unasikia mara GSM, mara GSM anatulia mpira. Ukisoma comment utaona GSM anatulia mpira, GSM anaua mpira, hivi Yanga hivi Yanga feel. Lakini sijawahi mimi, sina kumbukumbu nzuri, sijawahi kumsikia kiongozi yote wa Yanga akitoka hadharani kuzungumzia hizi tuhuma wanazohusishwa nazo. Unafikiri ni kwa nini Yanga hawajawahi kufanya hiki kitu? Hawazioni? Kama wanaziona aidha au ina tafsiri gani?
Ni kwa sababu bado hajapatikana yoyote kwenye hatia hiyo. Sababu mchezaji au timu pinzani ikicheza vibaya na wakiruhusu magoli mengi, wakifuatiliwa kwa ukaribu, wakitoa ushahidi wa kutosha, Yanga ndo wanaweza wakahojiwa na wao. Kwa maana kuna 1 2 3 4 5, na mwisho wa siku Yanga wanaweza wakaja wakajibia kutokana labda na kile ambacho kimetokea. Lakini kama timu pinzani wamecheza vibaya au wamecheza chini ya kiwango, Yanga wakashinda goli, wakajipigia tu goli zao 4 goli 5, halafu then hakuna chochote ambacho walifanya follow up, either labda mamlaka kama TAKUKURU au labda hakuna doubt yoyote kwa upande wa timu pinzani, kwa sababu timu pinzani upande wa management kama wao hawajahusika kwa chochote, alafu timu yake wachezaji wamefanya vitu vya ovyo, viongozi kwenye bodi pale, kwa maana director, kwa maana mkurugenzi wa timu au rais wa club, CEO pale ndo wanapaswa kuanza kuhusika kufuatilia chanzo ni nini. Timu yetu ilikuwa inacheza vizuri, lakini leo mbona wamecheza kawaida, au wamezidiwa tu na Yanga, au wamecheza kawaida? Kwa sababu unaweza ukawazidiwa na Yanga, lakini wewe umechezaje? Sababu kuna baadhi ya timu, mfano Mashujaa walivyocheza na Yanga kule Lake Tanganyika. Mashujaa walicheza vibaya, walicheza vibaya mno, wakafunga goli 5. Unafunga goli tofauti walivyocheza na Simba, lakini unajiuliza maswali.
Tofauti na walivyocheza na Simba.
Dodoma Jiji walivyocheza na Yanga pale uwanja wa Jamhuri pale Morogoro, Dodoma, si ndio? Walicheza na Simba akang'ata meno, kocha akamind kweli kweli, goli haikupaswa kuwa penalti au sio nini na nini. Wakafungwa na Yanga, akasema Yanga ametuzidi uwezo, goli 4. Wakati huo golikipa wake katema, karuhusu, yani kafanya, kuna goli la offside hajasema, kuna penalti ya uongo hajasema, lakini kwa unaanzia pale pale kwa kocha. Kocha, kwa nini unasema kwamba Yanga wamewafunga kwa uwezo wenu, lakini tukiona kuna makosa wachezaji wako, kipa kafanya mistake, karuhusu mpira, karudisha mpira kwa mtu kapiga. Unaona bwana? Penalti, offside ilikuwa ya uongo. Kwa nini uongei kwa demarcation zone yako? Tunaanzia kwa kocha. Kwa kocha ataanza kutuambia kwa nini amesema Yanga waliwazidi uwezo wakati inaonekana wazi kabisa wachezaji wake walicheza fiongo au walicheza vibaya. Kwa hiyo mimi nafikiri ili uweze kupata suluhu lazima kwanza uanze kuangalia kwanza kwa kocha, kwa maana technical bench, alafu unaenda kwa wachezaji wako. Lakini ukiona Yanga hawaji hadharani kuzungumza ni kwa sababu hizo tuhuma wanazisikia kwa wachambuzi, hizo tuhuma wanazisikia kwa mashabiki, hizo tuhuma hawazipati kutoka kwa mamlaka kama TAKUKURU na mambo kama hayo. Lakini hiki ambacho mimi nakiona kwa Yanga wanapokutana na hizi timu, kama kuna namna yoyote ile ipo nyuma pazia, haitawasaidia. Kwa sababu haiwezekani kila siku wao wanazungumzwa.
Kwamba GSM anaua mpira,
Kwa sababu mwisho wa siku ukiwa unazungumzwa, wanasema kama lipo, kama halipo lipo linakuja.
kwamba lisemwalo lipo na kama alipo basi linakuja.
Unajiuliza Yanga kwa nini anapata urahisi wa hizi mechi? Simba ameenda kucheza kwa raha Babati. Wale jamaa wameng'ata meno hadi kipa anatolewa. Tena aliotolewa kwa kadi nyekundu ni huyu Nobo. Alikuwa kupoteza muda. Hataki Simba ashinde. Lada Chasambi akajiweka, walimharas, walimfanyia pressing. Chasambi akachanganyikiwa, ajua pekee mpira wote Babati.
Tulikuwa wote Babati.
Chasambi akarudisha mpira, akalenga mpira kama msandawe, mshale juu, shuti mkubwa. Kamara hayupo.
Kamara na uhodari wake wote.
Kama mshale, mpira unapita na kupishana nao, akaruka tikitaka ya uongo, vup, mpira ukapenya. Walivong'ata meno kwa Simba, mbona hawajang'ata meno kwa Yanga? Ndio hapo unajiuliza maswali. Kwa nini kila timu ambayo wanakutana na Yanga, Yanga wanapata urahisi na unafua kushinda magoli mengi, na alafu malalamiko yanakuwa mengi kwamba wao walipeana.
Au ni ubora wa Yanga?
Ubora wa Yanga vipi babu wewe? Haiwezekani. Ina maana Simba sio bora.
Kwamba
Simba sio bora.
mimi nakusikiza unachambua.
Nakuuliza wewe sasa. Simba sio bora leo wako nusu finali, acha mambo ya kitoto. Tena ukiwa unakuja kunioji, uwe una utulivu wa akili.
Chambua, chambua.
Yaani Simba leo wako kimataifa watanguliza mguu mmoja ndani. Eti useme Yanga labda ni bora kuliko Simba dhidi ya Fountain. Brother, unakosea, unatukana mpira. Ndugu yangu Rashidi wa Kajenjere, unakuja kuvua mpira nguo. Wale waling'ata meno.
Tulikuwa wote Babati.
Waling'ata meno. Yule Nobo anapoteza muda.
Alilia Isambuzi nakumbuka.
Isa alilia kwa nini? Kwa sababu ya sare. Yaani kwa sare tu alilia. Utoto, upuzi ule. Leo wamefungwa na Yanga, viongozi hawatoki hadharani.
Kocha Matano anatoa kodi kwamba wamepeana. Viongozi wa sasa hivi hawajatoa tamko.
Ndugu yangu Isambuzi kwa sababu alikuwa amekaa juu kwa sehemu moja na Alikamwe.
Isa eti anamtetea goalkeeper. Nimemsikia jana anasema makosa ni wachezaji wote. Wewe Isa vipi ba? Makosa wachezaji wote. Mchezaji mmoja tu ameharibu mchezo, sema makosa wachezaji wote. Kwa hiyo
Isa amesema kwamba Nobo kafungua mbili. No, Isa amesema Nobo kafungua mbili, Parapanda na yeye aliyeingia akala chuma mbili.
sasa Parapanda kafungwa kwenye hali gani? Unajua Parapanda kafungwa magoli makali kweli yani. Ile ya Chama hata wangekaa Parapanda Nobo, mmoja kila mmoja kwenye ngo yake wangefungwa tu. Yaani Chama Nobo kule, Parapanda huku ungesikia tu Parapanda inalia Parapanda. Yaani hamna namna. Chama anapiga wewe. Mzize kafunga goli zuri. Lakini kwa Nobo angekula 7 pale. Jana Nobo angeendelea kubaki na ndio ameshachanganyikiwa akili. Kocha Matano anasema wamepeana. Sasa mwisho wa siku mimi nataka kusema kitu kimoja. Unajua umenitoa kwenye mchezo. Kwamba ulivyosema tu eti kwamba Yanga ni bora, labda Simba kwa nusu finali hapo ukanichanganya. Lakini mwisho wa siku Simba anataka finali. Yuko kimataifa. Yanga hayumo kitambo. Lakini utajiuliza maswali. Ngoja nikupe list ya mechi ambazo Yanga anakutana nazo kwa ulaini anashinda, alafu na mazonge mazonge mengi, alafu Simba anaenda huko na ndio Simba anajifunga. Alafu Simba akienda wanamngatia meno mpaka Simba anachanganyikiwa, wachezaji wake wanajifunga. Mechi achana hii ya Fountain Gate nitaikuta hapo. Sawa? Au tuanze na Fountain. Hii ya Fountain Simba anapata goli kwa Mbinde. Sawa eh? Kwa Mbinde. Alafu inatokea wanamfanyia pressing Chasambi wanajifunga. Ngome ndio 1-1.
Chasambi akachomoa.
Akachomoa Chasambi. Yaani kuna jamaa mmoja alikuwa anachekesha yuko kule nje. Anasikiliza Chasambi. Akafurahi huyo akaenda zake baa kulewa. Hajua Simba amaliza game.
Amekuja kurudi.
Alikuwa anasikiliza nje huko.
Amekuja kurudi.
Chasambi akaenda zake baa pale Babati. Alafu sasa wakati anarudi kwenda kuwapokea mashabiki wenzake wafurahi, anakuta watu wanalia. Anakuta maboko wanatukana. Anakuta watu wamechanganyikiwa na garagara. Basi anasema jamani mnalia nini, acheni ujinga. Sisi tumeshinda Chasambi kapi. Chasambi amejifunga. Jamani akaanza kulia. Unaona? Hiyo ni scenario ya Simba, ugumu aliokutana nao. Mechi kati ya Simba na Singida Black Stars kwa pale Liti. Wachezaji wa Singida wanang'ata meno kweli kweli. Yaani hata rafu ya uongo anamfuata refa, anamshinikiza wachezaji hadi watatu. Refa nini? Wanang'ata meno kweli kweli. Wakafungwa. Fabrice Ngoma inapigwa kona, anajaza kichwa kamba. Kimya. Lakini waling'ata meno baba dakika zote, hawa hapa wangu wangu, na sio mara moja. Kipindi kile kwetu Singida Big Stars, Deus Kaseke aliwafunga Simba kule kule. Kwa hiyo utaona hizi timu zinakutana na Simba wanang'ata meno, zinawekewa ofa milioni 100 ngapi. Unaona bana eh? Wakikutana na Yanga hata mechi ya mazoezi so anapiga nje.
Du.
Yaani mechi ya mazoezi juzi walienda ile mechi ya kuzindua ule uwanja wa stadium ule.
Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah yeye ameshawatoka wote akapiga nje.
Kabaki na kipa afa akachagua engo.
Hebu niambie ndio kwa kukutana na Simba Sowah. Angemimina vizuri sana ndani ile goli. Unaelewa vizuri? Angemimina lakini kamimina nje. Kwa hiyo utajiuliza Yanga wana nini na hizi timu? Fountain Gate ametoka kwenye ubavu wa Singida Black Stars. Wameenda wakapeana. Singida Black Stars wanamngatia Simba meno. Hawajui wanamuimarisha. Leo Simba yuko finali kwa nini? Kwa nusu finali kwa nini? Kwa sababu alikuwa anapewa ugumu. Sasa Yanga hii haiwasaidii kwa sababu wanakutana na timu laini, sijui wanafanyaje, zinaachia tu wanafungwa. Wale Black Stars wameenda kupigwa pale. Kimya. Kimya. Hamna mtu anaongea pale. Unaelewa? Kimya, hamna mtu anaongea pale. Dodoma Jiji na Simba pale Jamhuri Dodoma. Nginja nginja dakika za jioni wanapata penalti jana inshallah wao ndo wanafunga. Kocha ameng'aka huko, Simba hajatufunga. Oh, ile penalti haikuwa sawa, si nini na nini, maneno kibao. Wameenda Yanga wakapiga goli 4 pale.
Sawa bwana tu bado.
Ngoja sijamaliza. Hasira zimeanza kupanda na wewe. Kwa hiyo kocha anasema Yanga ametuzidi uwezo. Hapo ukiangalia kuna offside ambayo goli la offside kabisa. Alafu kocha hajasema. Kuna penalti ya mchongo, kocha hajasema. Kipa wake karudisha mpira kwa adui, kocha hajasema. Anasema Yanga wamewazidi uwezo. Angalia mechi ya Yanga na Tanzania Prisons. Yanga anajinywea tu goli 4 pale KMC. Ni shwa shwa shwa. Unaelewa vizuri? Angalia Simba anapokutana na hizi timu. Simba anapata ugumu. Kwa hiyo mimi nafikiri ligi haitakiwi kuwa na double standard. Ligi inahitaji intensity. Ndio maana kocha alizungumza rafiki yako Sada Movic kwamba ligi yetu haina intensity. Yaani timu zetu nyingi ambazo tunakutana nazo hazina intensity. Ndio maana tukikutana mechi za kimataifa tunashindwa kuhimili mikiki mikiki.
Leo hii tunaanza kuona hivyo. Anasema timu yenye ushindani ni Simba, Azam na Yanga tu. Hizi zingine zote unajipigia tu. Leo tunaona, leo Fountain Gate hivyo, wamfaa bala, wanachia tu watu wanafunga. Wameng'ata meno kwa Simba, wai walishindwa kung'ata meno pale kwa Rana. Na tena bahati nzuri, walipokutana na Simba, Fountain hawakuwa kwenye wakati mbaya kwamba eti wanakaribia kushuka daraja. Sasa hivi ndio wako katika wakati mbaya, bado wameshindwa kung'ata meno dhidi ya Yanga Afrika. Hii haiwajengi Yanga. Yanga wana mechi za kimataifa hapo baadaye. Kama upati mechi za ushindani una uhakika kila mechi ukienda unashinda tu yani unashinda tu kimazonge mazonge. Mara kipa amerudisha, mara sijui imetokea nini. Oya, ukienda kimataifa ukutana na watu wanang'ata meno na wanapaki basi. Kwa hiyo haitawajenga sana. Sasa mimi nafikiria hivi vilabu ambavyo vinaonyesha viashiria kwamba kila siku leo utasikia tukio fulani mara baada ya mechi kuisha. Mimi si walaumu Yanga sana, na laumu na hivi vilabu pia. Hivi vilabu ambavyo vinakutana na Yanga na vifanya makosa kila kukicha. Leo utasikia hiki alafu kesho baadaye trend utasikia kocha amefukuzwa, kipa sijui kasimamishwa, kipa sijui kafukuzwa, sijui kocha ameongea kauli fulani tata kwamba amepeana. Hivi vilabu msimu ujao vinapaswa visiwepo hata kwenye ligi. Vinatuharibia mpira wetu. Vinatuharibia mpira wetu. Hakuna haja ya kuwa na vilabu vya namna hii. Vilabu kila kukicha unajua kabisa Yanga anaenda kujipigia pale. Kuna haja gani ya kuwa navyo hapa?